Timotheo wa kwanza 6:16 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na utukufu vina yeye hata milele. Amin. Hii ndo sifa ya Mungu anayetambulika na Biblia. Kwanza, hapatikani na mauti, pia hakuna mwanadamu aliyemwona. Kama alikufa msalabani na Yesu na itikadi ni Mungu, walimkamataje na Mungu haonekani? Yani jiandae kuwa Muislamu.
Kwanza kitu ya kwanza, ukiona mtu ambaye anajaribu kujipa defense kabla ya vita kuwa imeanza, ujue mtu huyo bado ana kiwewe, ana wasiwasi. Wewe ngojea mpira uive kwa kiwanja, alafu tusikie utachezwaje. Sasa mimi sitakujibu kwa hilo, wewe ngojea siku ifike, alafu nielezee hiyo, ndio utajua ya kwamba hiyo ni msosi ambayo nimeuzoea kuula. Sasa nafikiri ya kwamba ndugu yangu Sule, kwa mujibu wangu Qur'ani inasema ya kwamba watu wameumbwa ili waweze kuokoka, na Biblia inasema ili uokoke lazima ukiri. Si vile mnasema ashahadu ati Muhammad Rasulullah. Hapana, lazima ukiri Yesu ni Bwana na uamini moyoni mwako ya kuwa alifufuliwa kutoka kwa wafu, Mungu alimfufua katika wafu. Sasa hiyo ndio mtakaookoka, si vinginevyo mimi nataka niwahakikishie ni finali jehannam ala khalidina fiha abada. Sasa wewe jiandae brother.
Mimi kwambie kitu Pastor Ndacha, kumbe hata maandiko bado. Yaani wewe jiandae kuwa Muislamu. Yaani wakati unazungumza mimi nitazungumza kwa aya. Unasema uzima wa milele ni kumkiri Yesu na kumwamini kwamba amekufa msalabani na ameletwa duniani ili aokoe dhambi zetu. Yesu mwenyewe anasema katika 17 Yohana sura ya aya 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Yesu uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli tena wa pekee, alafu Yesu ni mtumishi wa Mungu, sio kafa msalabani. Jiandae kuwa Muislamu.
Sasa nafikiri ninasema hii na narudia tena hoja zako kuhusiana na mada ya uungu wa Yesu sikujibu kwa sasa. Mimi nimejaribu kukupea kajia kidogo tu ambaye katakupa uzima wa milele na kuokoka. Sasa nakuibia siri kidogo kidogo tu, nakuibia siri, lakini wacha nikwambie siri, kama hujawahi kupatana na hoja wewe ujimbage tu. Wewe unajua unadhani ati hiyo tu nasema hapo Mungu hapo. Wewe ngoja ifike hiyo siku. Ndio utajua, utasikia hoja. Ile kitu nakuhakikishia mbele ya hizi video TV zote hizi ambazo zinarekodi, mimi nakuhakikishia Sule hapa mbele ya wote, kama utajibu hoja zangu mimi nitasilimu mbele ya halaiki, nitakuwa Muislamu. Kama utajibu hoja zangu na nitakuwa Muislamu wa kweli, sio Muislamu tu wa kuvaa kanzu, nitakuwa Muislamu wa kweli.
Insha Allah.
Na we naomba uahidi hapa mbele ya hawa watu wote ya kwamba nikijibu hoja zako na ushindwe kujibu hoja zangu, nitakubatiza na uwe Mkristo wa ukweli. Ahidi.
Asante. Mimi nitakuwa na maswali manne, mawili nitayauliza kwenye mada ya kwanza na mawili nitayauliza kwenye mada ya pili. Ukiyajibu hayo mimi nakuwa Mkristo tena wa kanisa yako.
Kwa hivyo utakapokuwa
Lakini tukubaliane, ukiyashindwa utakuwa Muislamu.
ni sawa, ni kweli kabisa. Mimi nimeahidi kama nitashindwa kujibu maswali, atakayeuliza Sule aulize, mimi nishindwe kujibu, na shahadia hiyo siku mbele ya halaiki.
Naam.
Haya, sasa wewe jibu swali nakuuliza wewe, nikijibu hoja zako utakuwa Mkristo?
Asante sana. Hakuna shida, tuko pamoja.
Imeeleweka hiyo?
Tunachotakiwa ni kuipata haki.
Asante, imeeleweka hiyo.
Asante sana, tunashukuru sana watazamaji wetu. Kumbukumbu tu niwakumbushe kwamba mdahalo utafanyika tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 6, Jumamosi na Jumapili, saa 2 asubuhi hadi majira ya saa 8 za mchana. Tunatarajia kuwa na viongozi mbalimbali wa kiimani, wa Kristo na Waislamu. Hakutakuwa na kiingilio. Mhadhara huu au mdahalo huu wa kielimu ni bure, na vitabu ndio vitakwenda kuzungumza: Qur'ani, Torati, Zaburi na Injili, ambavyo mchanganyiko wake unapatikana katika Biblia, ndio tunakwenda kujadili na kutengeneza imani sahihi kutoka katika imani ya Kikristo ama ya Kiislamu kupitia vitabu hivyo vinavyotajwa mbele yetu. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae. Kwa wale watakaopenda, basi ni vizuri zaidi kufika eneo la ukumbi wa Flamingo unaopatikana Mbezi Beach. Ukiwa unakwenda upande wa kama unaelekea maeneo ya Bagamoyo, ukishapita Jeshi unakwenda mahali unateremka bonde, unapanda Tangi Bovu, vituo kama vinne, hapo ndio utakuwa umefika eneo la kituo cha daladala cha Makonde. Ikiwa unakwenda maeneo ya Bagamoyo, utateremka, utavuka upande wa pili kuzielekea Kumbi. Ikiwa unatoka Bagamoyo kuja Dar es Salaam, ukiteremka Mbezi Beach, kituo cha daladala cha Makonde, hapo hapo ulipo utaenda mita chache, huhitaji hata kuchukua usafiri, ni kama mita 30 35 kutoka barabarani utakutana na ukumbi huu wa Flamingo unaopatikana eneo hilo la Mbezi Beach. Mimi tu nitumie fursa hii kuwahakikishia kwamba mjadala wetu utakuwa kielimu, wa kisomi, utabeba zaidi maandiko matakatifu, hoja zilizoshiba, ili tuone nani anakwenda kusalenda kwa mwenzake baada ya kuthibitishwa na maandiko matakatifu. Nitumie fursa hii kumkaribisha Pasta Ndacha Tanzania, lakini pia kuwakaribisha wale wote ambao mngependa kuhudhuria kuanzia siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu waje watazamaji wetu.
Asante sana. Kwanza nimekubali ya kwamba mwaliko huo nimekubali kabisa, nimehudhuria Tanzania, nimekaa kabisa kama niko katika nchi yangu mwenyewe na niko tayari kwa ajili ya mkutano. Mimi pia kama alivyosema Dr. Sule, karibuni katika mkutano, karibuni kwa kufuatilia hoja tutakazokuwa tunazitoa, na utakuwa ni mkutano wa kisomi, sio mkutano wa kishabiki. Utakuwa ni mkutano wa kubeba hoja katika maandiko, na natumai itakuwa na faida na elimu kubwa kwa jamii. Asanteni, Mungu awabariki, na wale wote ambao watakuwa na maswali bado tuko tayari kuwajibu hata kama bado.
Na Yesu anasema nimekuja ili wawe na uzima. Kati ya yule ambaye anasema hajui vile atafanywa na mwenye amekuja upate uzima, wewe unaona ni wapi ambaye uko safe?
Mimi naamini na hakika niko sawa mimi.
Nasema Yesu anasema amekuja wapate uzima. Muhammad anasema hajui atafanywaje. Wapi ambapo unaona uko safe? Ni wapi uko safe? Kati ya sehemu hizo mbili.
Mimi na Yesu tuko pamoja.
Wewe na Yesu muko pamoja.
Naam.
Hebu mpe huyo nisikie kama muko pamoja. Yohana 10:36.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi Yesu ni mwana wa Mungu.
Je, safi. Kwa nini? Mpe maiki. Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Wewe unakubali?
Sijakubali.
Na unasema wewe na Yesu muko pamoja?
Tuko pamoja.
Na yeye anasema ni mwana wa nani?
Sio mwana wa Mungu.
Mpe arudie. Hebu rudia andiko.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru
nyinyi mnamwambia unakufuru?
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Yesu alisema mimi, mpe maiki. Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alisema hivyo. Wewe unapinga Yesu ama unamkubali?
Ndugu, mimi sijampinga Yesu, mimi namkubali tena 100%.
Anasema mimi ni mwana wa nani?
Mimi namkubali kabisa 100%.
Anasema mimi ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Wewe unakubali?
Naam.
Unakubali?
Naam.
Mpe maiki. Yaani leo umepata wokovu ndugu yangu kwa kutamka tu hivyo. Paradise Highway. Nisaidie Yohana 5:36. Yohana 5 ama 5:10. Waraka wa kwanza wa Yohana.
5:10
5:10 Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana.
inasema hivi, Yohana wa kwanza 5 mstari wa 10 inasema hivi, yeye amwaminie mwana wa Mungu anayo ushuhuda ndani yake, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Inasemaje? Safi. Ndio. Ehe. Maliza. Twende. Ehe. Maliza.
Inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe.
Ndio. Kuwa. Endelea.
Yeye aliye naye mwana anaye huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Ehe. Mpe maiki. Yule ambaye anakubali mwana wa Mungu anapata uzima. Yule asiyekubali hapati nini? Hapati uzima. Si ni kweli ndugu yangu?
Naam.
Na wewe leo umekubali Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Haya, mpe maiki sasa. Nisaidie Qur'ani 6:101.
Inasema 6:101 Qur'ani inasema hivi, inasema hivi, yeye ndiye Mungu wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hana mke?
Inasemaje? Inasemaje? Ndio. Aha. Hali mpe maiki. Qur'ani inapinga Mungu hana mwana.
Ana?
Qur'ani inasema Mungu hana mwana, si ndio?
Naam.
Na wewe umesema Yesu ni mwana wa Mungu, sio?
Naam.
Kwa hivyo kuanzia leo wewe sio Muislamu tena. Rudia hadithi, rudia hiyo. Kuanzia leo mimi sio Muislamu tena. Ongea tu, tumpe muda aseme. Kuanzia leo mimi si Muislamu tena, si ndio?
Tulia. Naona hilo ndugu yangu.
Naam.
Unitishe hata kidogo, hata unikitu hivi.
Siwezi kukutisha.
Huwezi.
Ndio nasema hivi.
Mimi niko strong, is very
Sikiliza kidogo tu. Wewe umesema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Na Qur'ani imesema Mungu hana nini? Hana mwana.
Ana mwana.
Kwa hivyo wewe kulingana na imani yako hauwezi kuamini Qur'ani. Kwa hivyo kuanzia leo wewe si Muislamu tena.
Bila wewe umesimama, na mimi nimesimama.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo kama mimi.
Bila wewe umesimama, na mimi nimesimama.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo kama mimi.
Naam.
Na Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumuombee ndugu yetu, wacha tumuombee. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulitukuza jina lako kwa ajili ya mkutano wa Kakuma. Wewe ndiye unayewatafuta waliopotea. Mtumishi wako huyu alikuwa amepotea kwa muda mrefu, akajiunga na dini ya Uislamu, dini ambaye inaukataa uwana wa Yesu Kristo. Ameweza kurudi tena zizini. Mpokee jinsi alivyo, muandae kwa ajili ya ufalme wa milele, ili aweze kuungana na sisi tunapokulaki mawinguni. Jina lako liweze kutukuzwa, utamkinga dhidi ya yule mwovu shetani na utamtetea mpaka mwisho wa dahari. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Basi wokovu umepatikana kwa nyumba yako ndugu yangu. Asante. Haya, nafikiri tutaongea baadaye. Kuna mtu mwingine na swali? Kama kuna mtu mwingine na swali, kama wewe ni Muislamu una swali, karibu hapo hapo kwa ile kiti. Huyu amekatalika. Ni mlevi huyu, huyu amekunywa pombe. Mtu wa pombe hapana. Kuna mtu mwingine mwenye swali? Haya, nipe simu yangu sasa. Haya, kuna mtu mwingine mwenye